Wa Dr. Anicetth Kato Mpanju, ni mwadhiri wa Tanzania Institute of Accountants, lakini vile vile ni mkuu wa kitengo cha kudhibiti ubora wa chuo. Kwa hiyo mimi hapa chuoni nafundisha masomo ya uchumi, utafiti pamoja na ushauri, yani consultants, na masomo ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunafuraha kwamba vijana wetu wamemaliza mitihani yao ya mwisho, hasa hao ambao wamemaliza mwaka wa tatu wa bachelor degree. Unaona vijana wamefurahi sana kwa sababu kuna ambao wamesoma hapa miaka 6. Wameanza certificate, wakaja diploma, certificate mwaka mmoja, diploma miaka 2, then bachelor degree miaka 3. Kwa hiyo wamekaa hapa jumla ya miaka 6. Wamekuja wakiwa wadogo, sasa hivi ni watu wazima. Na tunajua kwamba muda waliokaa hapa umewabadili, kitaaluma umewabadili, lakini vile vile jinsi ya kuishi na wenzao na wanajamii wengine huko uraiani, vile walivyokuja ni tofauti na wanavyotoka. Na tunafurahi hapa tunao wanafunzi wetu wengine ni wasanii, wengine wanasiasa. Kwa mfano tulibahatika kuwa na Miss Tanzania Queen Elizabeth Makune, na vile vile tunaye huyu kijana anaitwa Elias Mtalawanje ambaye ni diwani wa kata ya Kijichi. Huyu ni diwani mdogo kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, inawezekana hata Tanzania nzima. Alipata udiwani akiwa mwaka wa pili, maana huyu kijana amemaliza Bachelor of Procurement and Logistics Management. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona vijana wenye talanta tofauti tofauti.
Shukuru sana bwana.
Unajisikia
Kabisa, kama unavyofahamu elimu haijawahi kumtupa mtu na elimu ni maarifa, na ndio maana tuna elimu namna mbalimbali. Tuna elimu za mazingira, lakini tuna elimu hizi ambazo za professional. Na mimi ninamaliza Bachelor in Procurement and Logistics Management, kwa maana kwa Kiswahili ni degree ya ugavi na manunuzi. Yaani mimi ni mtaalamu wa manunuzi. Kwa hiyo ile value for money, kama tunataka kufanya manunuzi na kutambua value for money, kutambua quality, kutambua quantity. Kwa hiyo hivyo ndo fani yangu. Kwa hiyo kimsingi wananchi wa kata ya Kijichi ama wa Tanzania watafaidika na elimu hii kwa sababu nitaenda kufanya kazi sasa professionally. Kwa hiyo kama tunataka kufanya manunuzi katika kata yetu ya Kijichi ya bidhaa ama kitu chochote kile, kwa hiyo tutafanya professional. Kwa hiyo tukifanya obvious tutanunua katika low cost, lakini katika quality ambayo nzuri. Kwa hiyo obvious wananchi watapata mafanikio makubwa, lakini pia tutaendelea kulidumisha na kusaidia Tanzania kuwa katika kiwango kizuri. Najisikia furaha sana sana. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mimi na wanafunzi wenzangu na hatimaye leo tuna graduate, tunamaliza mtihani wetu wa mwisho. Kwa hiyo ni jambo la kipekee sana. Miaka mitatu ni mingi na tulivumilia kwa muda mrefu, na ukizingatia mimi pia ni diwani, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto huku kumanage kazi za ofisini, lakini pia kusoma, lakini ndio hali inavyotaka, kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Vipi?
Mambo poa kabisa.
Upo vizuri? Tuambie vile vile ambavyo unajisikia siku ya leo.
Yes, nasikia furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua haikuwa rahisi kuwa Miss Tanzania, lakini bado tunaporudi shule sometimes haupo, afu leo nimemaliza, kwa najisikia faraja kubwa sana. Nasoma Bachelor ya Accounting and Finance miaka 3. Yaani leo tumemaliza ule mwaka wa 3 pa. Well, haikuwa rahisi to be honest, kwa sababu kuna muda ambao unatakiwa kuwa kwenye mazoezi ya Miss Kinondoni huko Miss, kwa sababu wakati naanza Miss Kinondoni ndo nilikuwa niko shuleni namalizia mwaka wa pili kama hivi. Kwa haikuwa rahisi na ni wiki ambayo ni za mitihani. Lakini kwa sababu kile kitu nakipenda, unapambana na hali yako.
Tuambie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji.
Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.